Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nizungumze kwa habari ya maagano na damu ya Yesu.
I want to speak about the covenant of the blood of Jesus in this message of the firstborns.
Kwenye hili somo, wazaliwa wa kwanza. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako na matendo yako makuu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema, mwema na mwema siku zote. Nakusihi nipe roho ya ualimu, fundishe neno na niimarike na niimarishe wengine. Katika jina la Yesu, neno hili likawe uzima na taa ya miguu yetu, mwangaza wa njia zetu. Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa tunazungumzia kwa habari ya wazaliwa wa kwanza, na tulikuwa tunazungumzia kwa habari ya Mungu anawaambia wana wa Israeli, akalitazama agano,
We were speaking about the firstborns. And we were speaking about God and the children of Israel. And he looked at the covenant.
hakuwabariki, hakuwatoa kwenye mateso, akatazama agano,
He didn't bless them. He didn't take them out of affliction. And he looked at the covenant.
akatazama agano.
He looked at the covenant.
Tunaangalia Mungu anatazama agano, lakini tunauangalia zaidi agano la upande wa Mungu.
We are looking at God looking at the covenant. But we are looking at the covenant at the side of God.
Lakini nikamwambia kuna upande wa pili ambao na wao una maagano.
But I say there is the other side, that it has a covenant.
Agano ni kama mipaka inayowekwa kwenye maisha yetu, kwamba wanakuacha uende ufanikiwe, uende tu, uende spidi, lakini wanajua mbele wameshakuwekea mipaka, wanajua utakwama tu, utaishia tu sehemu fulani walipoishia baba zako, walipoishia babu zako, mama zako na kadhalika.
The covenant is like boundaries that are set in our lives, that they leave you to go and prosper, to just go in speed. But they know forward, ahead. They've already set boundaries. They know you will be stuck. You end up in a certain place where your fathers ended, where your grandfathers ended, where your mothers and others ended.
Kwa hiyo agano linasababisha tuna mahali tunakwamia.
So the covenant, it causes us to be blocked in a certain place.
Kitabu kile cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kuanzia 23 mpaka 25.
The book of Exodus chapter 2 and verse 23-25.
Kutoka sura ya pili kuanzia mstari wa 23 mpaka wa 25, Biblia inasema, hata baada ya siku zile nyingi,
Ndio. Ndio. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa,
mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua
wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa.
kwa sababu ya ule utumwa.
Wana wa Israeli wakaugua, wakaumwa, wakateseka, alafu wakaanza kuomba maombi ya mzigo kwa sababu ya ule utumwa.
They were sick. They were tortured. And they started having prayers of that because of the slavery.
Kuna familia nyingi ziko kwenye utumwa.
There are a lot of families in slavery.
Wengine ni utumwa wa amani kwenye familia zao.
Others is slavery of peace in their families.
Wengine ni utumwa wa kukosa kazi japokuwa wamesoma vizuri.
Others is slavery of lacking work as they studied well.
Wengine ni utumwa wa kuendelea kazini japokuwa wana kazi nzuri wanazozifanya.
Others is slavery as going on at work, though they have a good work that they're doing.
Kuna aina mbalimbali za maisha ya utumwa kwenye familia tulizotokea na tunazoishi leo.
There are various types of slavery life in the families that we come out of and the ones we're living in.
Wengine ni utumwa wa uchumi, umaskini, utumwa wa dhambi.
Others is slavery of economy, poverty, slavery of sin.
Unakuta familia nzima ni walevi.
You find the whole family are drunkards.
Hata aliyeokoka bado roho ya pombe inamrudisha nyuma.
Even the one that is saved, the spirit of drunkenness still comes in.
Familia nzima hakuna aliyeolewa.
The whole family, there's no one that is married.
Hata waliooa ndoa zao ni shughuli.
Even the ones that are married are the ones that are and the ones that are married, you find that slavery is lacking children.
Na walioolewa na kuoa unakuta utumwa ni kukosa watoto. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano ambalo wewe na mimi hatulijui.
Why? Because we have a covenant that you and I, we don't know about it.
Wengi tunahangaika kufuatilia, kupambana, kuomba, lakini kama usipojua adui yako ni nani kwenye familia, ni sawa na kutumia mashine kubwa ya silaha lakini kwenye kupiga adui hewa.
A lot of us struggle to follow up, to wrestle, to pray. But if you don't know who your enemy is in the family, it's like using a great machine of weapon as a weapon
Wengi tunapiga maombi lakini hewa.
to attack the enemy that is not seen.
Kwa nini? Kwa sababu hatujawahi kukaa chini kutafuta chanzo cha mabaya yote ni nini.
It is because we've never settled down to search for the source of all evil, what it is.
Biblia inasema Daniel wakati anaomba, anaomba mbele za Mungu rehema.
The Bible says, while Daniel was in prayer, he was praying before God.
Anaambia mabaya haya yote yametupata kwa sababu wakuu na wafalme wetu hawakuyasikiliza na kuyatenda maneno ambayo waliamriwa na manabii watumishi wako.
He said, all this evil has come upon us because the great ones and the kings, they have not listened and to do the words that they were commanded by the prophets that are servants.
Mabaya haya yanatupata kwa sababu gani?
The evil gets to us. Why?
Ukitaka Kupata ufumbuzi wa kudumu kwenye familia yako, kwenye maisha yako ya kiroho, lazima ujiulize hili swali ambalo hao watumishi wanajiuliza kwamba mabaya haya yametupata kwa sababu ipi?
If you want to get a solution that lasts in your family, in your spiritual life, you must ask yourself this question that these ministers ask themselves, that why has this evil come upon us?
Kitabu cha Maombolezo,
The book of Lamentations,
Yeremia ameandika maombolezo yake,
Jeremiah wrote his Lamentations.
anasema hivi: maana moyo wa Mungu haupendi kumtesa mwanadamu.
He's saying, the heart of God doesn't like to torture men.
Moyo wa Mungu
The heart of God.
anasema hapendi kutesa nani? Angalia kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 33.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 33, Biblia inasema, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu
Ndiyo. Moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
wala kuwahuzunisha. Amen.
Moyo wa Mungu, ndugu zangu, the spirit of God, the spirit of love,
The heart of God. Roho ya Mungu, roho ya upendo.
the spirit of love.
Roho ya upendo.
Mungu ni pendo.
God is love.
God is love.
Mungu ni pendo.
God is love.
Mungu ni pendo.
Sasa anasema moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wala kuwahuzunisha wanadamu.
He says the heart of God. He doesn't like to afflict men or make them grieve.
Sasa ni nani yuko nyuma ya mateso yetu?
Who is behind our afflictions?
Ni nani yuko nyuma ya tunayoyapitia?
Who is behind what we are going through?
Ni nani yuko nyuma ya magonjwa na changamoto tunazozipitia?
Who is behind the diseases and challenges we're going through?
Nani yuko nyuma?
Who is behind it?
Obvious is our enemies, which is Satan, the main enemy to our life.
Ni adui yetu, Shetani, ambaye ni adui mkuu katika maisha yetu.
Shetani ndio yuko nyuma.
The devil is behind it.
Na shetani sio kiumbe, sio kitu.
And the devil, he's not a creature. He's not something.
Shetani ni roho na inafanya kazi ndani ya mwili wa mtu yeyote aliyekubali kumruhusu aingie, amtumie kufanya kazi.
The devil is a spirit. And it works within the body. To anyone that is accepted to allow him to enter and to use him to work.
Yesu anamwambia Petro, Shetani, rudi nyuma yangu, maana hupendi kuyatimiza matendo ya Mungu.
Jesus tells Peter, devil, go behind me, for you don't like to fulfill the word of God.
Petro alikuwa ni nani?
Who was Peter?
Alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, tena mwanafunzi pendwa aliyemwona Yesu Kristo akitokewa na Musa na Elia, akawaambia tujenge vibanda vitatu.
He was a disciple of Jesus, and he was the beloved student, the one that saw Jesus Christ, and that appeared, Moses and Elijah appeared to him.
Lakini Petro, shetani hakumwogopa Petro kuingia na kufanya kazi kwa Petro ili kumzuia Yesu asifikie ndoto yake.
But Peter, the devil did not fear Peter and to work in Peter so as to get Jesus not to arrive to his dreams.
Shetani ni roho.
The devil is a spirit.
Shetani ana mapembe unayoyachora wewe.
The devil has no horns that you think.
Shetani ana sura mbaya unayofikiria wewe.
The devil has no ugly.
Shetani anaangalia kitu kizuri kwa sababu na yeye ni mzuri, anatumia vizuri.
The devil looks at something good because he is good too. He uses good things.
Wale watu prominent person in the world ndio shetani anawatumia kuvuruga ulimwengu.
The prominent people in God, in the body, there's the one that the devil uses to bind the earth.
Wale watu wenye akili kwenye familia ndio shetani anawatumia kuvuruga hatima zao.
The one that are intelligent in the family is the ones that the devil uses to scatter their destiny.
Zile familia ambazo zinampenda Mungu, zile familia ambazo zilikuwa na watoto wametulia, hawana vurugu, hawavuti bangi, walikuwa na akili wadogo, wasikivu, wanyenyekevu, waenda kanisani.
The families that love God, the families that have children that have settled, they don't do drugs. They are intelligent when they're young. They're very careful listeners. They go to church.
Ndio shetani anaingiza roho wanapokuwa vijana, wanaacha wokovu, wanaingia kwenye bangi, wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wanaingia kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye mambo maovu.
They're the ones that the devil brings the spirits when they're youth. They leave salvation and they get into drug addicts and they become drug addicts. They get into drunkenness and fornication and to evil things.
Anayepambana kuharibu maisha yako
The one that battles to destroy your life is man.
ni mtu ambaye shetani ameweka roho yake.
That the devil has set his spirit in.
Ni mwanadamu ambaye roho ya shetani inakaa ndani yake.
It is man. That the spirit of the devil abides in him.
Shetani sio kiumbe.
The devil is not a creature.
Shetani ni malaika, wala sio ng'ombe anayechorwa anatoka madamu na mapembe.
He is an angel. He's not a cow that has horns and stuff.
No, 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 no.
No.
Shetani ni roho, inaweza ikaingia popote, mpaka hata kanisani ikaingia, hata kwa jirani yako ndani ya kanisa ikaingia
The devil is a spirit. It can enter anywhere. Even in church, it can enter. Even in your neighbor, it can enter in the church.
na ikafanya kazi.
And it works.
Sasa nyuma ya kila tatizo kuna roho ya shetani inafanya kazi kwa mtu ili asababishe matatizo kwa mwenzie, na ili akupate atatumia wale wa karibu yako
Now, behind every problem, there is the spirit of the devil. It works to a person. It causes problems to the other. So as to get you, he used the ones that are close to you in the family, the one that knows you, the one that brought you up, the one that bore you, the great-grandfather.
kwenye familia, anayekujua, aliyekulea, aliyekuzaa, babu wa mababu, wanaweka maagano.
They set covenants.
Lazima ukae chini ujiulize, mabaya haya yametupata kwa sababu ipi?
You must sit down and ask yourself, this evil has got to us. And what is the reason behind?
Watu waliokuwa na safina Yona
The people that were traveling with Jonah,
walipoona upepo, dhuruba, shida, merikebu inapasuka,
when they saw the wind, they saw the wind and the problem, and they saw the boat be broken.
wakajaribu kuzuia, wakazuia, wakasema hapana, tupige kula, tupige kula humu humu ndani ya familia yetu ya merikebu.
They tried to block it and say, no, let us vote in here, in our family.
Haya mabaya yametupata kwa ajili ya nini?
Why has this evil got to us?
Mnapoona mnashughulika na matatizo hayaishi, pigeni kula kwenye ukoo.
When you see you're dealing with problems and they don't end up,
Ni nani chanzo?
vote in the clan. Who is the source?
Piga kula.
Vote.
Piga, huwa unatumia nguvu na jasho hapa, hamna feni.
You fight and kill, and you use sweat.
Piga kula ili anayehusika aokoke au roho imtoke au mumtenge.
Vote that the one that is concerned be saved, or the spirit comes out of him, or you neglect them. Carrying the Holy Spirit.
Tafuteni, piga kula. Agano hilo liliwekwa na nani?
Vote. That covenant who set it, and this evil gets to us, we bury and we die.
Mabaya haya yanatupata kila mwaka, tunazika tunakufa. Kila mwaka wanaumwa, mara huyu kapooza, mara akiinuka kuwa fulani anaanguka, mara akiinuka.
Every year they paralyze. When they wake up, they fall.
Mabaya haya yanatupata kwa ajili gani?
This evil, why has it got to us?
Shida, mnajifanya wastaarabu sana kuliko Yesu.
The problem is that you make yourself calm than Jesus.
Yona sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Ndio. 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 Ndio.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwambia Mungu, akamwomba Mungu wake.
Wakaogopa Mungu wake.
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu,
Amelala.
akajilaza, akapata usingizi.
Wewe sikilia, nyie mnahangaika ukoo mzima, kuna tu anti mmoja huko tu yuko anaendelea na maisha yake.
The whole clan is struggling, and you know one aunt is continuing with her life.
Hangaiki kwa sababu anajua ndo mteka tukio.
She doesn't struggle.
Jamaa amelala usingizi,
He was sleeping.
Basi nahodha akamwendea, akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi?
Akamwendea, akamwambia
Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
tusipotee.
Wakasemezana kila mtu na mwenzake,
Wakasemezana mtu na mwenzie, tupige kula tupate kujua mabaya haya
haya na mpige kura, mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani.
yane tupata hii familia. Hivi jamani, nyie mmesoma hivyo kwenu?
You have studied like that.
Aliyechomoka ni mmoja tu.
The one that has made it is only one of you.
Mko sijui 8 sijui 10 na ni mmoja tu.
You're 8 of you, and only one, your brother and your relatives were good.
Kaka yenu ndugu zenu walikuwa wako vizuri, leo katokea mmoja.
And today only one.
Mjiulize maswali.
Ask yourself questions.
Alianzaga huyu kwenda shule, alianzaga kuona nuru, alianza kununua gari, ndo alianza kujenga nyumba, lakini imekuwaje?
This one started to go to school, he started to see the light, he started buying a car, he started building a house.
Nini kimetokea?
What has happened?
Shida hamfuatilii, mkitoka hapa mnayaacha hapa kwenye viti.
The problem is you don't follow up. When you come out of here, you just leave them here in the chair.
Ndio shida yetu.
That is our problem.
Tukitoka hapa ibadani, haya yote mnayaacha hapa.
When we come out of here in the service, all of them, you leave them here.
Hamtoki hapa mkaenda kwenye familia zenu mkafanyia kazi haya mafundisho, mkayaingiza kwenye matendo.
You don't come out of here and go to your families and work upon the teachings and put them into action.
Imani pasipo matendo imekufa.
Faith without action is dead.
Hiki ninachowafundisha, nendeni kwenye familia zenu, mkiapply kwenye matendo, mtafute shida ya ukoo, magonjwa ya mara kwa mara, vifo vya mara kwa mara, watu wanapooza, wanaoinuka wanakufa ghafla, vifo vya mapema.
What I teach you, put it into your families. When you apply in action, you look for the problem of the clan and diseases from time to time, that people are paralyzed, that fall and die suddenly, the premature death.
Shida hiyo inatoka wapi?
Where does that problem come from?
Kama ni maagano yalianzia kwenye nani?
If it's a covenant, who did it start with?
Na tufanyeje yavunjike?
What should we do that is broken?
Kataa kuwa mbegu iliyopandwa kwenye udongo lakini imesongwa na miiba.
Refuse to be a seed that is plotted in the soil that is with thorns crushing it.
Usikubali kusongwa na mambo ya ulimwengu ukasahau neno la Mungu kulipalilia listawi ili likupe muujiza wako.
Don't agree to be blinded by the matters of the world and you forget to make up the things of God that you can receive your miracle.
Mshike mkono jirani yako,
Hold your neighbor's hand.
mwambie ukimaliza leo ibada
Tell them when you finish up the service today, don't leave them here.
usiyaache hapa. Wana wa Israeli wako kwenye mateso, wako kwenye utumwa, wako kwenye matatizo.
The children of Israel, they're in affliction. They're in slavery. They're in problems.
Wakaanza kuomba, wakalia kwa Mungu.
They started praying and they cried to God.
Biblia inasema Mungu akawasikia, alafu akawaangalia.
The Bible says God heard them and he looked at them. It's not that he hasn't heard.
Si kuna mtu unanielewa kama mimi ninavyoelewa hapa?
I don't know if there's someone who understands like me here.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 23, 24, 25.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 mpaka wa 25.
Ndio.
Biblia inasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa.
Ndio. Ndio.
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa.
Ndio. Aha.
Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akasikia kuugua kwao,
Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
akakumbuka agano lake Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Mungu akawaona wana wa Israeli.
Mungu akawaona wana, amesikia kuugua kwao na kulia kwao, alafu akakumbuka agano.
He heard the groaning and had to remember the covenant.
Agano alipolikumbuka likamzuia kuwatoa, kwa sababu kuna taratibu za kufanya ili hao watu watoke.
When he remembered the covenant, he blocked them from taking them out.
Sio kwa sababu yeye ni Mungu ndo mwenye uwezo wa kila kitu, Mungu anaweza kukutoa.
There are protocols to follow so that people come out. Not that because he has ability of everything, you give them, you take them out.
Hapana. Mungu alipolia na nini na nini, kwa sababu katikati ya Mungu hapo, kati ya wana wa Israeli na Mungu kuna shetani yuko pembeni.
He says between the children of Israel and God, there's the devil aside.
Mungu akaangalia agano, akakumbuka agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
And God looked at the covenant.
Alafu akagundua siwezi kupeleka haraka mkono wa kuwatoa hawa, lazima nifate taratibu za kuvunja agano.
And he remembered the covenant of Abraham, Isaac, and Jacob. And remembered, I can't take the hand to take them out. I must follow the protocol of breaking the covenant.
Taratibu za kuvunja nini?
The protocols of breaking covenants.
Maagano, ambako ndio tutaelekea huko. Amina.
Amen.
Kuna mtu unanielewa hapa?
Does somebody understand me here?
Kuna mtu unanielewa pale?
Does somebody understand me there?
Kuna mtu unanielewa kule?
Does somebody understand me there?
Je, online kuna mtu unanielewa?
Online, is there somebody who understands me?
Mungu hakutoi.
God doesn't take you out.
Swala la wewe kumwomba Mungu akasikia na akakuangalia, sio ndo kwamba unatoka leo.
The matter of you praying to God, that he hears and he looks at you, it's not that you're coming out today. No.
Kuna process.
There is a process.
Trust the process. Tell your neighbor. Say, trust the process.
Mwambie jirani yako, amini utaratibu.
Say, trust the process. Na wengi kwenye process ndio huwa tunapoteza imani.
A lot of them in the process, we lose the faith there.
Ndio huwa miujiza inaingia kwenye process.
That is where the miracles get into the process.
Inaishia kwenye process.
They end up in the process.
We are not to be humility and passion.
Hatuvumilii,
We are not to be passion and the humilities
hatuvumilii na hatustahimili
in a season of process of God.
katika majira ya utaratibu wa Mungu.
Process za Mungu. Ukikimbia kwenye process ya Mungu ya uponyaji, huwezi pata muujiza wa uponyaji wa kudumu.
Utaratibu wa Mungu. If you run into the process of God of healing, you can't get a healing of that last.
Trust the process.
Amini utaratibu.
Shake the hand of your neighbor. Say, trust the process of God.
Amini utaratibu wa Mungu.
Mungu akasikia. 24, 25 inasemaje?
God will hear in 24 and 25.
Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
Ndio. Ndio.
Mungu akawaona wana wa Israeli
Akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
na Mungu akawaangalia. Amen.
Akasikia kuugua kwao.
He heard the groaning.
Amesikia wanachoomba, wameomba kwa mzigo, kwa kuugua, wamefunga, wameugua kwa maombi, sio kuugua magonjwa.
He hears what you pray for. You fast and groan.
Unakuomba ukaugulia.
You groan within.
Unaomba unaugulia.
You groan.
Mungu akasikia kuugua kwao, alafu akakumbuka.
And God had the groaning. And he remembered.
Akafanyaje? Akafanyaje?
Akakumbuka agano lake.
Kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia hivi, unapokaa karibu sana na Mungu, yani ukijitoa sana kwa Mungu, ukakaribia sana mbele za Mungu, huwa ndo changamoto zinaongezeka.
There's someone that I once told, sit close to God. When you offer yourself to God and you know by God, that is when challenges increase.
Kwa nini? Yaani ile umesema mwaka huu namtafuta Mungu kwa bidii, yani niko karibu na Mungu, ndo mwaka ambao unapitia misukosuko.
When you're saying this year, I'm looking for God effectively and I'm close to God, it's the year that you go through challenges. You go through the challenges.
Watu wengi huwa wanaanza kukimbia.
A lot of people start running away.
Wanasema, mbona nilipokuwa sijakaa vizuri na Mungu mambo yalikuwa yanaenda.
They say, how come I wasn't settled well with God, things are going on.
Anaanza kulegea, anaanza kurudi kidogo kidogo kwenye dhambi, na anaanza kurudi kidogo kidogo, vitu vinaanza kuachia.
And they start being weakened and they go into sin a bit by bit. And things start releasing.
Anaanza kuona, mbona nisipokuwa consistent na Mungu ndo kama mambo yanakuwa mepesi?
He starts saying, how come when I'm not consistent with God, that is when things are simplified.
Kwa bora niendelee kuwa vuguvugu.
So it's better I continue to be warm.
Nataka nikwambie, siku ya kutapikwa hautaijua.
On the day to be vomited, you won't know it.
My dear friend, we are together.
Tuko pamoja.
You understand me?
Unanielewa?
Akasikia kuugua kwao, alafu ndo akakumbuka.
He had their groaning.
Kitendo unachokaa karibu na Mungu, kuomba kuomba na kushtaki na kushtaki,
When in the action of settling close to God, when you pray and pray and go and tell him your matters, that is when the devil increases the speed of taking your files of wrongness, your files of covenants in speed to God.
ndo na shetani huwa anaongeza speed ya kupeleka majalada yako ya makosa na mafaili yako ya maagano kwa kasi kwa Mungu. Si umenielewa?
I don't know if you understand me.
Ukiwa hujampeleka adui yako mahakamani, sio rahisi yeye kuapply.
If you've not taken your enemy to court, it's not easy for them to apply.
Siku akisikia unamshtaki, Ndio na yeye anasema yeye ananishtaki, mbona na mimi nilikuwa na hiki na hiki.
On the day they hear you accuse them, they say, okay, he's accusing me, how come I had this and this?
Ndio anaanza kutoa kila kitu alichonacho, anatoa evidence, anatoa ili kujitetea.
He start taking out the evidences so as to defend themselves.
Na Mungu anakuwa anakumbuka. Biblia inasema alipougua wakakumbuka.
And God remembers. The Bible says when they groaned, you remembered.
Unapougua na kuomba mbele za Mungu, Mungu anakumbuka agano lako la upande wake, na shetani anakumbuka maagano ya upande wake.
When you groan before the Lord and pray, God remembers your covenant of his side. And the devil remembers the covenant of his side.
Wanaanza kuchallengeana ili utoke.
They start challenging each other that you come out.
Kama Mungu anakumbuka agano jema, uwe na uhakika na shetani anamkumbusha Mungu mabaya yako.
If God remembers the good covenant, you should be assured that the devil reminds God of your evil.
Sasa vuta picha nyuma kabla hujapata neema ya Kristo.
Now take a picture before you got the grace of Christ that the devil reminds God in 5-4 years past
Hivi leo shetani amkumbushe Mungu tu miaka 5 ya nyuma ile, ai mitano mingi, mmoja tu wa yale matukio yako amazing yale.
of your actions,
Yale matukio yako amazing yale.
your amazing actions.
Ulikuwa unapiga matukio. Alafu Mungu achukue kafaili kako kamoja tu akaweke, shetani akachukue kafaili kamoja tu akaweke mbele za Mungu.
Then God takes a single file of yours. The devil takes a single file and put it before God.
Wewe utatoboa wewe?
Will you come out?
Utatoboa.
Will you make it?
Kuna mahali utapata. Ndio maana Biblia inasema hivi,
The Bible says,
Mungu angetazama haki, hakuna aliye angesimama.
when God looks at the right, there is no one that can stand.
Rehema zake tu zinatubeba.
His mercy carries us.
Ndio maana akamtuma mwanae Yesu Kristo.
That's why he sent his child, Jesus Christ.
Baada ya Mungu kuangalia, akakumbuka agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
After God looking, he remembered the covenant of Abraham, Isaac, and Jacob.
Biblia inasema Mungu akasikia, akawaangalia, alafu akawatazama, akawaishia kuangalia, akatulia.
The Bible says, and God had and looked at them, and he looked at them, and he just looked at them and settled.
Vita ya kuanza kuvunja, akagundua Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuna mistake ilifanyika na kuna agano lilifanyika ambalo limesababisha hawa watu wakae kwenye utumwa.
The battle, and he recognized that Abraham, Isaac, and Jacob, there is a mistake that was done in the covenant. It made the people stay in slavery.
Na kitu pekee cha kutoa hilo agano ni kile kilicholiweka agano.
The only thing to take out that covenant is the one that put the covenant, and it was recognized.
Na ikagundulika ilifanyika agano la dhabihu za damu ya kuchinja.
There was a covenant of the sacrifice of blood in slaughtery.
Mungu akaanza kufanya process ili hawa watu akiwatoa wasije wakarudi tena Misri.
And God started making the process that when he takes out these people, they don't go back to Egypt again.
Tunavyoongea, taifa la Israeli baada ya kutolewa na Mungu kwa mkono wa Musa, hawajawahi kurudi tena Misri kama taifa.
As we speak, the nation of Israel, after being taken out by God by the hand of Moses, they've never gone back to Egypt again as a nation.
Nataka nikwambie leo, Mungu anataka uamini process ili ukitoka kwenye nchi ya utumwa, ukitoka kwenye utumwa na mateso, kizazi chako chote kama taifa kisikae kikarudi tena kwenye yale maagano kwa jina la Yesu Kristo.
I want to tell you today, God wants you to believe the process that when you come out of the slavery land, when you come out of slavery and affliction, all your generation as a nation, it should not go back into that covenant in the name of Jesus Christ.
Wangapi wanataka kutoka jumla na vizazi vyao?
How many want to come out completely with their generation?
Trust the process.
Amina utaratibu.
Biblia inasema baada ya kuangalia,
The Bible says after looking at them,
Luka sura 12 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 3.
ndio.
Biblia inasema, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ndio. Ndio, mstari wa 4.
Mstari wa 4, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja.
Ndio. Kila watu wa nyumba wachache kwa mwanakondoo, yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake watwae. Unaona, Mungu amewaangalia sura ya ngapi? Ya pili.
God has looked at them in second chapter.
Anatengeneza process mpaka anakuja kutoa ufumbuzi sura ya 12.
He's making up the process until he gets a solution in chapter 12.
Anawaambia nini cha kufanya ili hawa watu wawe salama na watoke kwenye utumwa wao wa mateso ya kuugua kwa kazi ngumu.
He tells them what to do, that these people are saved and they come out of the slavery, of the affliction of the hard work.
Na wakati tu ameenda siku ya kwanza, Musa ameenda kwa Farao kuambia wana wa Israeli, Mungu asema hivi, achia watu wake waende ruhusa.
Well, you went the first time to Pharaoh to tell the children of Israel that God says this, let my people go.
Biblia inasema Farao akawatesa zaidi na akawaongezea kazi ngumu zaidi na dhiki zaidi, na akawaambia waongezewe na vitu vingine zaidi vya mateso.
The Bible says Pharaoh, he tortured them more, and he increased the hard work more, and more poverty. And he told them a lot of things to be added unto them to torture them.
Siku ambayo shetani anajua umepata maarifa unataka kutoka, ndo anaongeza mapigo zaidi.
On the day the devil knows that you've got the knowledge you want to come out, that is when he increases the plagues more.
Siku ambayo shetani anagundua wewe sasa umeshaijua kweli na unataka kuchomoka kwenye huo ukoo na unataka kujitenga kwenye hizo roho, ndio siku shetani anaanza kuinua mavita mazito zaidi.
On the day the devil recognizes that you have known the truth and you want to come out of that slavery, you want to come out of those spirits, that is when the devil rises heavy things.
Biblia inasema Musa alipomwambia tu Farao, wape ruhusa wana wa Israeli wakamtumikie Bwana Mungu wao jangwani wakamtolee dhabihu.
The Bible says when Moses told Pharaoh, give my people permission to go, that go and sacrifice to God.
Biblia inasema Farao akaagiza wale watu wateswe zaidi, waongezewe dhiki zaidi na matofali ya kufyatua yawe mengi.
And Pharaoh called out that those people should be tortured more and a lot of things to be added unto them and bricks to make up should be added more.
Unapoona unaanza kipengele cha maombi, unapoona unaanza maombi ya kufungua familia yako au kukomboa familia yako au mzaliwa wako wa kwanza, ukaona mashambulizi yamekuwa mengi, jua umegusa mahali sahihi.
When you see you start the part of prayer, when you see prayers to deliver your family or redeem your family, your firstborn, you see attacks increase. No, you have touched the right place.
Usilegeze kamba.
Do not loosen the rope.
Endelea, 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 endelea.
Call on, go on, go on, go on.
Kwenye sura ya 12, yamkini ni mwezi wa 12, kuna ufumbuzi ambao Mungu atakupa instruction ya kutoka jumla.
In chapter 12, maybe in verse, there's a solution that God will give you instruction to come out completely.
Na leo nakutamkia kwa jina Yesu, utoke jumla kwa jina Yesu.
And I declare to you in the name of Jesus, you come out completely in the name of Jesus.
Kwenye mateso utoke jumla.
Come out of affliction completely.
Kwenye magonjwa mtoke jumla.
Come out of diseases completely.
Kwenye vifo vya mapema mtoke jumla.
Come out of premature death completely.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kuna maisha ambayo ukianza kupigana kutoka, hata hali iwe ngumu, hata changamoto ziwe mbaya, usikubali kurudi ulikotoka.
There is a life that when you start to wrestle to come out, even though if the condition is hard, even if there are challenges that are bad, do not agree to go back where you came from.
Endelea, bora ufie.
Go on.
Waswahili wanasema bora nikafie mbele.
It's better you die far away.
Bora uendelee ukafie ndani ya wokovu.
It's better you die in salvation.
Kuna mtu atainuka ataendeleza ulipofika, kwa sababu ukirudi nyuma atakayetaka kutoka ataanza upya.
There is someone who will rise and make it continue. But if you go back, the one that want to come out will start afresh.
We kama umefika una download video yako, umefika asilimia 45, 50, 60, internet ikakata, usikancel, achia hapo hapo.
If you're downloading your video and you're in 45% or 60 and the internet is off, do not cancel. Leave it there.
Ukiunga kifurushi, kuna mtu atakupa buku, utaunga kifurushi, ataendelea kwenye 60, ataendelea.
When you put in the package, somebody will give you 1,000 and make the package.
Lakini ukicancel, hata atakayekuja kudownload ataanza tena zero.
You go on from 60, but if you cancel, the one that you download will start from zero.
Kifurushi chake kitaishia njiani. Leo kuna watu wamekuwa wakitaka kutoka, wana download miujiza, wana download ukombozi kwenye familia, wana download uponyaji, lakini waliishia 48, 50, 52.
The package will end up in the way. There are people that they wanted to come out. They download miracles. They download salvation in the family. They download healing. But they ended up on 48, 50, 52.
Alafu vita ikaongezeka, wakabonyeza cancel wawe salama.
Then the war increased and they canceled so they're safe.
Kila anayekuja anaanza.
Everyone that comes starts afresh.
Today I want to tell you, my daughter and son, in the world, don't give up.
I want to tell you, my sons and daughters, duniani kote,
Don't give up. Don't give up.
usikate tamaa. Usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Jesus is a winner.
Yesu ni mshindi.
He's our savior.
Ni mwokozi wetu.
He's our redeemer.
Ni mkombozi wetu.
Come on, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Don't give up for any situation, bad situation, bad challenge, intensive situation.
Usikate tamaa. Katika hali yoyote, hali mbaya, changamoto mbaya, hali ngumu, usikate tamaa.
Don't give up. Stay strong.
Kaa imara.
Stay pray.
Kaa ukiomba.
Stay seek the face of God.
Kaa ukitafuta uso wa Mungu.
Stay to read your Bible.
Kaa ukisoma Biblia yako.
Stay to follow Jesus.
Kaa ukimfuata Yesu.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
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 Karaposhata. Thank you, Lord. Thank you, Daddy.
Asante Bwana.
Oh my God. You give up to Jesus Christ and then you want to go where?
Unakata tamaa na Yesu alafu unataka uende wapi?
You want to go where?
Unataka uende wapi?
Dini yako ilikuwa nzuri, umeabudu tangu kuzaliwa na babu zako na babu zako.
You've worshipped your good religion since your grandfathers.
You are Omega now is 7 years to this ministry.
Uko Omega miaka 7 sahi.
You want to give up to go where?
Unataka ukate tamaa uende wapi?
Una miaka miwili mitatu hapa.
You have 2-3 years here.
Umekaa kwenye dini ya baba yako na mama yako tangu kuzaliwa.
You've settled in your father's and mother's religion since birth.
Mwaka mmoja umeshataka kukata tamaa.
1 year and already you want to lose hope.
Unataka kwenda wapi mwaka mmoja mwanangu?
Where do you want to go in 1 year, my child?
Unataka kwenda wapi wewe?
Where do you want to go? Hallelujah.
Stay tuned to Jesus.
Kaa imara na Yesu.
Stay to Jesus.
Kaa na Yesu.
Stay with Jesus.
Kaa na Yesu.
Amen. Pray.
Omba.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Okay, you are not blessed today. You are not received any breakthrough in your life today.
Haujabarikiwa leo. Haujapokea mpenyo wote katika maisha yako leo.
So, what the voice of your heart?
Alafu nini sauti ya moyo wako?
You want to go?
Unataka kwenda?
You think to leave Jesus?
Unataka kumwacha Yesu?
Try. Kaa kwa Yesu.
Stay with Jesus.
Hata kama hajatenda leo, msubiri kesho.
Even if he's not done it today, wait for him tomorrow.
Hata kama hajatenda kesho, msubiri kesho kutwa.
Even if he's not done it tomorrow, wait for him in the following day.
Hata kama hajatenda kesho kutwa, msubiri wiki ijayo.
Even if he didn't do it in the following day, wait for him in the following week.
Hata ikitokea hajatenda, msubiri juu ya vizazi vyako atafanya.
Even if it happens he didn't do it, wait for him upon your generations to do it.
Pigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Amina.
Amen.
Elia akawaambia, ikiwa Mungu ndiye Mungu, mfuateni.
Elijah told them, if God is God, follow him.
Mtasitasita katika njia mbili hata lini?
You doubt in the ways till when?
Ikiwa Mungu ndiye Mungu, mfuateni.
If God is God, follow him.
Nami niwaambie, ikiwa Mungu wa mahali hapa ndiye Mungu, mfuateni.
Let me tell you, if God in this place is God, follow him.
Endelea kukaa, vumilia.
Continue to be patient.
Mungu anafanya process.
God is in process.
Trust the process.
Amini utaratibu.
Trust the process. Tell your neighbor, trust the process.
Mwambie jirani yako, amini utaratibu.
Amina.
Amen.
Akamwambia sasa cha kufanya ili mtoke, chukueni kondoo,
And he said, now what to do? That you come out.
Take a lamb.
Kila nyumba kwa kondoo mmoja.
Every house with a single lamb.
Ile nyumba ambayo ni wachache wamshiriki huyo kondoo kwa nyumba mbili zilizo kwa jirani.
The house that there are few of them. They should take in two households a single cattle, and it shall be slaughtered.
Achinjwe huyu kondoo. Na kwa sababu agano lililofanyika ni la damu, tutatumia damu ili tukomboe familia zetu.
Because the covenant made is inside. We use the blood to redeem our families.
Mstari wa 5 wa 6.
Verse 5 and 6.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja.
Ndio. Ndio. Aha.
Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu.
Aha. Mimo miwili. Huyo ni Mungu anatoa maelekezo. Walipolia wakaugua, Mungu hakuwatoa kwenye utumwa na mateso siku hiyo.
When they cried and groaned, and God took them out of slavery in that day. He didn't take them out that day.
Aliangalia agano na akaelewa ili agano ni mkataba, ni makubaliano.
He looked at the covenant, and he understood the covenant is a contract, it's agreement.
Siwezi kuwatoa tu hivi, lazima nifuate utaratibu, kwa sababu nikiwatoa kwa kukurupuka watarudi tena.
I cannot just take them out. I must follow the agreement, because if I just take them out, they'll go back again.
Ndio maana kuna familia zingi tunaomba lakini matatizo yanarudi tena, kwa sababu hatushughuliki na agano ili tutoke jumla.
That's in our families to pray. But the problems come back again because we don't deal with the contract, that we come out holy.
Continue, my dear.
Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu na katika zile nyumba watakazomla.
Ndio. Aha. Ndio.
Watakula nyama yake usiku, usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Watakula nyama yake usiku. Ndio. Aha. Mstari wa 12.
Mstari wa 12, maana nitapita katika nchi ya Misri.
Umeona? Anasema wakishanyunyiza damu kwenye miimo yao, kuanzia mstari wa 10.
When they sprinkle the blood on their doorposts,
Mstari wa 10, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Ndio. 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 Ndio.
Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza
Nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nitapiga vifo wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya ukoo wetu.
wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Endelea.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu
Itakuwa ishara, ile damu itakuwa ishara katika zile nyumba mtakazokuwamo.
katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu,
Nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu,
nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
nitakapoipiga nchi yote ya Misri.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya kuwa siku kubwa
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
vizazi vyenu vyote. Yes.
Amen.
Sura ya 11 mstari wa 6 na wa 7. Aha.
Kutoka sura ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema, ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwa bado
Ndio. Kutakuwa na kilio kikubwa katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwako, haujapata kutokea bado majira yoyote.
majira yoyote, wala hautakuwamo mfano wake tena kabisa, tena kabisa.
Hautakuwako mfano wake tena kabisa, haitatokea misiba. Mungu anampa maelekezo nani? Musa, kwamba nini kitatokea kwenye nchi ya Misri
God gives instructions to Moses. What will happen in the land of...
Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa,
katika wana wa Israeli ambao wamenyunyizwa nini? Ambao wamenyunyizwa damu wapi? Kwenye miimo yao na nini? Kumbuka instruction imeshamalizika.
Remember, the instruction has already been finished.
Pigo linapigwa ni la nchi nzima, ila pona yako
The plague is already out in the whole nation. But your safety is the blood on the lintel.
ni damu iliyoko kwenye lango, ambao ni mzaliwa wa kwanza.
That is the firstborn.
Ni damu ya Yesu iliyoko nyumbani kwako.
Is the blood of Jesus at your home.
Ni damu ya Yesu inayooperate kwenye maisha yako.
Is the blood of Jesus that operates in your life.
Ndio pona yako. Anasema katika wana wa Israeli
hapana hata mbwa
hapana, nafikiri hapana hata mbwa ambaye
atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na wa Israeli.
atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama. Mpate kujua kwamba Bwana anavyowatenga wa Misri na Waisraeli.
Amen.
Rudia mstari wa 10 na ngapi huo? Wangapi?
Mstari wa 7, lakini katika wana wa Israeli
Ndio. Katika wana wa Israeli, wana wa Omega, Hakuna hata mbwa atakayetoa ulimi juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenda Wamisri na Waisraeli.
Hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga Wamisri na Waisraeli. Amen.
Nataka nikwambie mwaka huu hakuna hata mbwa atakayetoa ulimi juu ya watu wala wanyama.
I want to tell you this year, there is not even a dog that will take out its tongue upon the people or the animals.
Hakuna baya litapiga nyumba yako mwaka huu.
There is no evil that will take your house this year.
Amen.
Ninatamka kwa jina la Yesu, kama ambavyo Mungu alikijalia kinywa cha Musa, akijalie kinywa changu.
I declare in the name of Jesus, as God fought for the lips of Moses, he shall fight for your lips.
Mwaka huu ninatamka mabaya yoyote yatakayotokea kwenye koo, kwenye familia, kwenye taifa, kwenye nchi, kwa wana wa Omega lisitokee lolote hata kwa wanyama wao.
This year I declare all the evil that will appear in the clan, in the family, in the nation, to the children of Omega, nothing shall happen even upon the animals too.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu,
I declare in the name of Jesus, even the evil,
hata mabaya waondoao uhai, wauao mwili, hata atakapokukaribia wataharibu kwingine, lakini kwa watoto wa madhabahu hii natamka leo hakuna mtu yeyote utapata shida.
the ones that take out life, the ones that slaughter the body, even when they're nearby you, they will destroy in other places. But to the children of this altar, the 18, there is no one that will get problems.
Amen.
Yeah.
Tamka mwaka huu tena, mwanzo wa mwaka, kota ya kwanza, kipindi hiki cha mwanzo wa mwaka, watapambana lakini hawatatoa uhai wako.
I declare this year, in the beginning of the year, the first quarter, in this first quarter of the year, they will wrestle, but they won't take it to life.
Amen.
Watapambana lakini hawataondoa uhai wako.
They will wrestle, but they won't take out your life.
Amen.
Kwa jina la Yesu ninatamka kila aliyeketi kwenye kiti chake, kama ulipoketi hivyo, unaweza kuinuka na kukaa, unaweza kusimama na kukaa.
In the name of Jesus, I declare anyone seated on the chair, as you're seated, you may rise and sit. You may rise and sit.
Nataka nikwambie hakuna mtu atakupiga hata soko.
I want to tell you, there's no one that will attack you.
Hakuna mtu atacheza hata na mifupa yako.
There is no one that will...
My Jesus, my Lord, my Father, my Redeemer.
Yesu wangu na Bwana wangu, Baba yangu na mkombozi wangu, nimekombolewa na Yesu ni mkombozi wangu.
I'm redeemed. Jesus is my Redeemer. Ninatamka kwa watoto wa kanisa hili ulimwenguni kote, wana Omega wote ulimwenguni, hakuna mtu atapata hasara yoyote kwenye kazi za mikono yake.
I declare to the children of this church, in the whole world, all the Omega members in the world, there is no one that will get any loss in the works of their hands.
Amen.
Hakuna mtu atapata habari mbaya kwenye maisha yake.
There's no one that will get a bad accident in their lives.
Amen.
Andika this prophecy.
Write this prophecy.
Mwaka huu unaweza ukapitia changamoto, unaweza ukapitia majaribu, lakini majaribu hayatakuua.
This year, you may go through challenges. You may go through trials, but trials won't kill you.
Changamoto hazitakuondoa kwa Yesu.
Challenges won't remove you from Jesus.
Amen.
Kila mwana Omega ninatamka, ora poshete.
Every Omega member,
Thank you Lord. Kila mwana Omega awaye yote aliyoko ulimwenguni kote,
every Omega member in the whole world,
hata apitie majaribu kiasi gani,
no matter how they go through challenges, but they won't take out their
lakini hayataondoa uhai wake.
Amen.
life.
Hayataondoa uhai wake.
It won't kill them.
Amen.
Hayataondoa uhai wake.
It won't kill them.
Amen.
Chochote kilichokusudia kuondoa uhai wa mpendwa wako, uhai wa watoto wako, uhai wa ndugu yako, mume au mke wako, kwa mamlaka niliyopewa juu mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, hakitafanikiwa mwaka huu.
Anything that is purpose to kill your beloved one, the life of your children, the life of your brother and your wife or husband, by authority I'm given in heaven, in the name of Jesus Christ, it won't prosper this year.
Amen.
Hakitafanikiwa mwaka huu.
It won't prosper this year.
Amen.
Hakitafanikiwa mwaka huu.
It won't prosper this year.
Amen.
Hakitafanikiwa mwaka huu.
It won't prosper this year.
Amen.
Yes Lord. Roho ya aibu, fedhea iliyoandaliwa kwa ajili ya kukufedhehesha, kukuaibisha, natamka nikiwa juu ya madhabahu hii,
The spirit of shame that is prepared to make you ashamed, to shame you. I declare as I'm on the altar of God,
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyekufa na akafufuka kutoka katika wafu, aibu haitakupata wewe.
in the name of Jesus Christ of Nazareth that lives, that died and resurrected from the dead, the shame won't get to you.
Amen.
Aibu haitaipata familia yako.
Shame won't get into your family.
Amen.
Aibu haitapata watoto wako.
Shame won't get to your children.
Amen.
Aibu haitampata mumeo wala mkeo.
Shame won't get to your wife or husband.
Amen.
Aibu ikae mbali
Shame should stay far away
Amen.
ya malango ya nyumba yako.
of the doors of your household.
Amen.
Aibu ikae mbali na mipaka ya nyumba yako.
The shame should stay far away from the boundaries of your house.
Amen.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Zaburi sura ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not lack nothing.
Katika majani mabichi yeye hunilaza.
In green pastures he lies me.
Lakini mstari wa mwisho, karibu na wa mwisho kabisa, anasema ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta, kikombe changu kimefurika.
But in the last verse, he says, he prepares a table before my enemies. He has anointed me. My cup overflows.
Hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwake.
And surely goodness and mercy, they shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in his house.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Bwana anaandaa meza
The Lord is preparing a
Amen.
mbele ya watesi wako.
table before your enemies.
Amen.
There is the table before you
Kuna meza mbele yako,
in among of your enemy.
mbele ya adui zako.
There is the table of Lord.
Kuna meza ya maarifa.
There is the bucket. There is the table before you.
Kuna meza mbele yako.
Kuna meza na kuna kikapu
There is a table and there is a cup, a basket
kimejaa matunda
that is filled with fruits.
kimejaa kila unachokitaka.
It's filled with everything that you want.
Kiko mbele yako na kiko katikati ya watesi wako.
It is before you. And it's amongst your enemies.
Mungu anatia mafuta ndani yako
Amen.
God is putting anointing within you of the Holy
ya Roho Mtakatifu,
Amen.
Spirit.
na mafuta haya yatafurika.
And that anointing, it shall overflow.
Amen.
Mafuta ni ujasiri wa Mungu.
The oil is the courage of God.
Mafuta ni ujasiri wa Roho Mtakatifu.
The anointing is the courage of the Holy Spirit.
Amen.
Acha katikati ya majaribu ndio upate promotion.
In the midst of problems, that you get promotion.
Amen.
Nasema katikati ya majaribu Mungu akupe promotion.
In the midst of trials, God give you promotion.
Amen.
Kama ulikuwa mfanyakazi wa kawaida, uwe supervisor.
If you're a normal worker, you should be a supervisor.
Amen.
Kama ulikuwa supervisor, uwe manager.
If you're a supervisor, you be a manager.
Amen.
Kama ulikuwa manager, basi uwe mkurugenzi.
If you're a manager, you should be a director.
Amen.
Kama ulikuwa mwenyekiti wa nyumba kumi, ufanywe kuwa mwenyekiti wa mtaa.
Amen.
Na kama ulikuwa mwenyekiti wa mtaa, ufanywe kuwa mwenyekiti wa kata.
If you're a chairman of the street, you should be a chairman of the
Amen.
Na kama ulikuwa mwenyekiti wa kata, basi uwe afisa mtendaji.
district. If you're a chairman of the district, then you should be
Amen.
Na kama ulikuwa afisa mtendaji wa kijiji, uwe afisa mtendaji wa kata.
a social worker. If you're a worker of the village, you should be the
Amen.
Uwe mtendaji wa kata.
one of the district.
Amen.
Uwe mtendaji wa tarafa.
Amen.
Uwe mtendaji wa wilaya.
Amen.
Na mwisho uende mkoa na taifa.
Amen.
At the end of the day, you go to nations.
Mungu anakupa muujiza February, March, April.
God is giving you a miracle in February, March, April,
Kwenye changamoto ninaona kuinuliwa kwako.
in challenges. I see you being lifted up.
Amen.
Eh? Amina. Kuna maafisa alafu kuna watu wa kawaida.
The officers and the normal people.
Uende zaidi ya maafisa kwa jina la Yesu.
You're more than officers in the name of Jesus.
Amen.
Kuna wafanyabiashara alafu kuna wafanyabiashara maarufu.
They are businessmen and they are popular businessmen.
Uwe mfanyabiashara maarufu kwa jina la Yesu.
You're a popular
Amen.
Kuna wafanyabiashara maarufu alafu kuna wafanyabiashara matajiri.
businessman in the name of Jesus. They're popular businessmen and they are wealthy businessmen.
Uwe mfanyabiashara tajiri kwa jina la Yesu.
You're a wealthy
Amen.
Uwe mfanyakazi bora kwa jina la Yesu.
businessman in the name of Jesus. You're the best worker in the name of Jesus.
Amen.
Kama ulikuwa DAS uwe LAS.
Amen.
Kama ulikuwa DC uwe RC.
Amen.
Kama ulikuwa RC uwe waziri.
Amen.
I repeat once again.
Ninarudia tena.
This prophecy, it must fulfill.
Unabii huu lazima utimie.
Amen.
I mean it and I repeat it.
Ninaimaanisha na ninarudia.
I mean it and I repeat it.
Ninamaanisha na ninarudia.
This prophecy,
Unabii huu
it must fulfill.
lazima utimie.
Amen.
Kuna mtu hapa, kuna kundi la watu hapa, kuna watu mmeabudu leo, kuna watu mnanisikiliza leo.
There is someone here. There's a group of people here. There are people that are worship today. There are people that are listening to me today.
Mwezi wa pili, wa tatu, wa tatu, wa nne, wa tano, sikukuu ya wafanyakazi, hautasherekea ulivyosherekea mwaka jana.
In February, in March and April, May, and the Workers' Day. You won't celebrate how you celebrated last year.
Amen.
Mei Mosi yako, Mei Mosi yako itaambatana na promotion yako.
The Workers' Day will go on with your promotion.
Amen.
Narudia tena, Mei Mosi yako itaambatana na kuinuliwa kwako.
The 1st of May, it will go with your lifting up.
Amen.
Mei Mosi itaambatana na kuinuka kwako.
The 1st of May, it will go with your promotion.
Amen.
Wewe sio mfanyabiashara mdogo mdogo.
You're not a small businessman.
Sio mfanyabiashara za ndogo ndogo.
You're not a small businessman.
Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo. No, mfanyabiashara ndogo ndogo kwa Yesu Kristo.
You're saying I'm a small businessman. There is no that in Jesus Christ.
Wewe ni mfanyabiashara aliyefanikiwa.
You're a businessman that has
Amen.
Kuanzia leo uwe mfanyabiashara aliyefanikiwa.
prospered. From today, you'll be a businessman that has prospered.
Amen.
Uwe mfanyabiashara aliyefanikiwa.
Be a businessman that has prospered.
Amen.
Kwenye huo uliouita udogo udogo, Mungu akupe kufanikiwa.
In the one that you call small, God gives you
Amen.
Hey!
prosperity.
Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh my God. Thank you, Daddy.
Kwenye huo udogo udogo uwe uliyefanikiwa.
In the smallness, you should be the one that has prospered.
Amen.
Kwenye huo udogo udogo uwe uliyefanikiwa.
In the smallness, you be the one that has prospered.
Amen.
Fanikiwa kazi za mikono yako.
Prosper there.
Amen.
Ufanikiwe uingiapo na ufanikiwe utokapo.
Prosper when you enter, and prosper when you come out.
Amen.
Ifanikiwe kazi ya mikono yako na zifanikiwe hatua za miguu yako.
The works of your hands prosper. They prosper in the steps of your feet.
Amen.
Kifanikiwe fikra zako za moyo wako na ifanikiwe akili yako ya ufahamu wako.
Your minds of your heart shall prosper. And your mind and thoughts prosper.
Amen.
Na kila ulitendalo likafanikiwe lisizuiliwe tena.
And everything you do, it shall prosper and not be blocked again.
Amen.
Thank you Jesus. Wangapi unanielewa mpaka mchana huu? Kitabu cha Waebrania sura ya 9.
The book of Hebrews chapter 9.
Waebrania sura ya 9 kuanzia mstari wa 11. Hapa ndo kuna pointi yangu.
This is where the point is in verse 11.
Kama kuna mahali popote kuna mtu alitoa sadaka ya damu, jawabu lake liko hapa.
If there is any way, there is one who gave sacrifice of blood. The solution is here.
Hakuna damu yoyote iliyotolewa ambayo leo itaendelea kukushikilia kwenye agano lolote.
There is no any blood that is sacrificed that today it will continue to hold on to you in any covenant.
Soma hii habari tamu sana. Anzia mstari ule wa 11.
Waibrania sura ya 9 kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema, lakini Kristo akisha kuja,
Ndio. Akisha kuja, Kristo ameshakuja ajaja. Akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo
aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa
kwa neema iliyo kubwa na kamilifu zaidi
na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono,
isiyofanyika kwa mikono.
maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
Ndio. Kristo akisha kuja mwenye neema isiyofanyika kwa mikono, maana yake sio neema ya ulimwengu huu. Angalia kinachofanyika. Ndio.
wala si kwa damu ya mbuzi
Si kwa damu ya mbuzi waliochinja ukoo na mababu na mabibi, wala ndama.
na ndama,
Huyo walichinja ng'ombe, mbuzi, sijui nini, hiyo yote nothing.
It's not slaughtered a cow and a goat.
Kuna neema isiyo ya ulimwengu inaitwa neema ya Yesu Kristo.
It's nothing. There's a grace that is not of this world, that is of Jesus Christ.
Ameshakuja kwenye maisha yako ajaje?
He has already come in your life or not?
Angalia, si kwa damu na ndama, ndio kwa damu yake mwenyewe
si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja
aliingia mara moja
tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele.
tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi.
Ukombozi wa milele.
Leo unapata ukombozi wa milele na vizazi vyako.
You get everlasting redemption with your generation.
Agano lolote la damu, yeyote aliyetoa sadaka za wanyama akachinja akatoa makafara, leo ipo damu ya Yesu inayofanya ukombozi wa milele kwenye maisha yako.
Any covenant of any blood, anyone that gave sacrifice of animals and slaughtered them and gave sacrifice. Today there's the blood of Jesus that brings redemption forever in your life.
Hey!
Amen.
Ameingia mara moja patakatifu.
He has got once into the holy place.
Yesu akiingia mara moja kwenye maisha yako, anavunja sadaka zote za mbuzi, sadaka za ng'ombe, sadaka za kuku, sadaka za ramli, sadaka za waganga kwa mara moja.
When Jesus went once into your life, he breaks all the covenants of cows, of goats, of chickens, of the grains, of the witch doctors at once.
Bwana akiwa upande wangu,
When the Lord is on your side, whom should I fear?
nimwogope nani? Wanadamu watanitenda nini?
What will man do unto me?
Waliponitafuta sana wanile nyama yangu, Bwana akanisaidia.
When they search for me to devour my flesh, and the Lord helped me.
Yeye ndiye ngome yangu na gongo langu.
He is my stronghold and my rod.
Wanakutafuta wakule nyama yako, watakuchoma visu tu, lakini hawatakuua.
They are searching for you to devour your meat. They will just stab you, but they won't kill you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawatakutendea matendo ya aibu, hawatakutendea matendo ya fedhea, hawatakutendea matendo usiyoyataka ndani ya maisha yako.
They won't do the shameful acts upon you. They won't do the shameful acts upon you. They won't do the acts of that within you.
Wataishia kukujeruhi tu, lakini hawawezi kuua mwili na roho yako.
They will end up harming you, but they can't kill your body and spirit.
Come on, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Damu isiyokuwa na nini? Soma, damu isiyokuwa,
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
si kwa damu ya mbuzi na nyama na ndama, ndiyo
wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele.
mwenyewe. Ndiyo.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali
Ikiwa damu ya mbuzi na mafahari ya ng'ombe na majivu aliyopaka wakachanja chale, wanasema ni dawa, wanapakapaka kwa damu ya mbuzi, mafahari ya ng'ombe na majivu na dawa na mairizi.
na majivu ya ndama ya ng'ombe
Ikiwa kwa hayo watu walisema wako salama kwa kulindwa na miungu, si zaidi damu ya Yesu?
If by that people are saying they're saved by being guarded by gods, is it not more of the blood of Jesus?
walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa,
Walionyunyiziwa wenye uchafu kutakasa, maana yake wenye magonjwa, wenye uchafu, wenye dhambi wakatakaswa wakapona.
The one with diseases and death and sin being cleansed.
hata
Kwa madamu hayo ya maagano na mapepo na manini. Hata
Hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo?
Hata kusafisha mwili. Basi si zaidi. Si zaidi.
Is it not more of it?
Basi si zaidi damu yake Kristo,
Is it not more of it the blood of
Damu yake Kristo,
ambaye kwamba
Jesus?
kwamba
That
kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu
kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itausafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya.
Na kwa sababu hiyo ni mjumbe wa agano jipya. Maanake kulikuwa na agano la zamani kwenye familia yenu. Kuanzia leo agano la zamani limevunjika, wewe ndo mjumbe wa agano jipya from now.
the last covenant is broken and you're the messenger of the new covenant from now.
Kuna watu nyie ndo mnaanzisha maagano mapya kwenye familia zenu.
There are people that you're the ones that begin a new covenant in your families.
Ninyi ndo mnaanzisha maagano mapya kwenye vizazi vyenu.
You're the ones that bring a new covenant in your generations.
Unaona, damu inahusika. Huwezi kulitenga agano na damu.
The blood is concerned. You cannot separate the covenant and the blood.
Hakuna agano lolote lisilohusisha damu.
There is no covenant that doesn't concern the blood.
Kila agano nyuma yake kuna damu.
Every covenant, behind it there's the blood.
Inaweza kuwa damu ya kuku, damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya mnyama yeyote, ng'ombe na kadhalika, au damu ya mtu, ndio inalinda agano.
It may be the blood of a chicken, the blood of a lamb, the blood of a goat, the blood of any cattle, cows or anything, or a blood of a person. It guards the covenant.
Lakini ipo damu ya Yesu iliyoko juu ya damu zote, ambayo yenyewe inafanyika na iliingia mara moja tu patakatifu pake, damu ya Yesu.
But there is the blood of Jesus that is above all blood types. That it is done and it only got once into the holy sanctuary, the blood of Jesus.
Na leo inaingia malangoni pako, inaingia kwenye maisha yako, na wewe utaitwa mjumbe wa agano jipya kuanzia wewe na vizazi vyako.
And today, it is getting into your door. It is getting into your life. You'll be called the messenger of the new testimony from you and your generation.
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti
Wa agano jipya. Mauti
ikisha kufanyika
ikishafanyika mauti
kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza,
kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, mauti, uharibifu, magonjwa yapo chini ya agano la kwanza kwenye familia zetu.
Death and destruction, diseases are below the first covenant in your families.
Wiki ijayo nitaendelea vizuri.
Next week I'll continue well.
hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele wa milele.
Walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Sisi tumeitwa kupokea urithi wa milele, na Biblia inasema aliyeweka agano akiwa yuko hai, mnaweza mkaona yuko salama, mko salama kama warithi, lakini akifa mrithi wa agano, ndo agano lina react, linaanza kuwapiga, natafuta mrithi mwingine.
The Bible says the one that set a covenant if is alive, you can see like you are safe as the inheritance. But when he dies, the inheritor of the covenant, that is when the covenant reacts and starts to attack you, looking for another inheritor.
Soma hapo, endelea. Muhusika wa mambo hayo, muhusika wa mizimu na mamiungu na mauchawi, mwenye agano aliyepatana na miungu yake akiwepo, utajiri upo, mnaishi vizuri, siku akifa
The one that is concerned with those gods and the witches, the one that is called to the covenant, if it's there, the richness is there, you live well. On the day he dies,
ndo mnaanza kupitia shida.
you start going through problems.
Maana agano la urithi ilipo,
Ndio, kumbe iko hapo, mstari unafuata tu. Sikiliza vizuri hapo.
maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Ndio.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Ndio. Linakuwa na nguvu anapotukia mwenye agano akafa, lakini linakuwa halina nguvu anapokuwa hai yeye aliyelifanya.
It is powerful when the one with the covenant dies, but it's powerless when he's alive, the one that has made it.
Thank you. Leo mnahangaika kwa sababu walioyafanya wamekufa. Si kuna mtu unanielewa?
I don't know if somebody understands me.
Maombolezo 3:5 anasema hivi, baba zenu walitenda dhambi hata hawako, nanyi mmeyachukua maovu yao.
Your father's sins are not there. And after, I want to tell you,
Nataka nikwambie, inawezekana neema zingine zikawa tu nipo nazo kawaida, lakini inapokuja kwenye uelewa kupitia Roho Mtakatifu wa neno la Mungu na kuliwasilisha kwako kwa kulifundisha, namshukuru Mungu hiyo neema ya kufundisha Mungu ameiachilia.
there may be that other grace. They be that you're just there normal. When you're with understanding through the Holy Spirit, through the Word of God, and to represent it by teaching it, I thank God the grace of teaching God has given it to me.
Na kwenye Waebrania anasema agano halina nini? Linakuwa na nguvu badala ya aliyefanya akiwa lakini linakuwa halina nguvu aliyefanya kama yuko. Unganisha na hilo sasa utaelewa kwa nini unapitia hapo. Chanzo ni nini? Mmepatwa hayo kwa ajili gani? Aliyeyafanya alishakufa, amewaachia mizigo na hamjui pa kuanzia.
The one that did them is already dead. His left ancestors, and you don't know what to start.
Nataka niwaambie habari njema iliyopo, pa kuanzia papo ni Omega.
The good news is to start, where to start is in Omega.
God bless you. Thank you.
Mungu awabariki.
God bless you. Thank you for your time.